Wa mkoa wa Geita na viongozi wa wilaya ya Bukombe kwa tukio lililotokea juzi alfajiri, kuamkia juzi alfajiri, kuamkia jana alfajiri, namna askari hawa walivyopoteza uhai wao. Watu hawa walikuwa wametumwa kwenda kutekeleza majukumu yao tu ya kila siku ambayo ilikuwa ni kuwatafuta hawa wahalifu ambao wamejipenyeza kwenye vijiji vyetu na mashamba yetu huko kwenye misitu, wakituharibia mazingira, kusababishia ukame wa hali ya juu, wakifanya uhalifu kwa kuchoma misitu yetu, wengine wakichunga mifugo yao. Kwa hiyo vijana hao walivyoenda kule walikuwa na taarifa rasmi ya kwenda kutekeleza majukumu yao, maana hao watu wamekuwa wakitafutwa muda mrefu wakawapatikana. Na hiyo kazi iliyokuwa ikifanyika ni kutekeleza, sisi tunatekeleza kanuni na sheria ambazo ziko wazi. Sisi ndio tumekasimiwa mamlaka hayo ya kuwatafuta hawa watu wahalifu ndani ya nchi yetu. Hakuna watu wengine ambao kisheria walitakiwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo walienda kwa nia njema, lakini yakatokea haya yaliyotokea. Sisi kwanza tuwahakikishie ndugu zangu wananchi na uongozi wa mkoa kwamba hizi kazi kwa sababu ndo zetu tutaendelea nazo. Hawa waliofanya haya ni kama wameamsha moto. Hawa viongozi tulionao hapa mbele wanajua wajibu wao. Kwa hiyo tuwaombe wananchi mwe watulivu wakati taratibu za kisheria na za kiuchunguzi zikifanyika. Tunaamini mtapata taarifa kwamba hawa watu wote watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Niwaase pia na niwaombe wananchi, wawe viongozi, wawe vikundi mbalimbali, awe mwananchi wa aina yoyote, hana haki ya kumuua mwenzie, kumuondolea uhai wake. Hawa vijana wameondolewa uhai wao na watu ambao tuko nao. Kwa hiyo tunawategemea wananchi, mtatusaidia ili nao wapate haki wanaostahili. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji anatoa pole sana kwa wanafamilia na muda wote yuko tayari kushirikiana na wanafamilia katika kuhakikisha stahili na haki zao zinapatikana. Hatuna nguvu tu ya kurudisha uhai uliopotea. Aidha, anawaomba viongozi wa mkoa kuliona hili tatizo la wahamiaji haramu katika maeneo yetu ni swala gumu ambalo taifa letu kila siku linasisitiza kukataza uwepo wa watu hawa, kwa sababu sheria ziko wazi, kwani wale wema wanaopenda kufuata utaratibu, ofisi zetu ziko wazi. Kwa hiyo tutaendelea kuwasaka, tutawakamata, na kwa sababu sasa tumeona kuna utaratibu mwingine wananchi wa kusapoti hawa waovu, tutajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha hawatushindi, ili eneo haliwezi likatangazwa kwamba ni lao wakafanya wanachotaka. Huduma za jamii zimekuwa limited, zimekuwa kidogo kwa wananchi wanaostahili. Huduma hizi ni kwa sababu zinachukuliwa na hawa watu. Sasa tusikubali. Serikali inafanya juhudi zake kubwa kuhakikisha wananchi stahili tunapata huduma stahili na za kiwango bora, lakini tunavyoendelea kukumbatia hili kundi la hawa watu waovu ambao hawana shida, wao wanatafuta mali, Waende wakaendeleze kule kwao kwa kukiuka sheria za nchi yetu. Tukilikataa kwa pamoja tutashinda.
Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya kwangu pamoja na viongozi na watumishi wa serikali katika mkoa wa Geita, niwasilishe salamu za pole kwa marehemu wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.